Tausi ndege mimi nikupendaye, naomba usinikimbie ukaniacha kizani. Nilichokuuzi nini mie, naomba basi niambie, mbona niko mashakani. Tausi ndege mimi nikupendaye, naomba usinikimbie ukaniacha gizani. Nilichokuuzi nini mie, naomba basi niambie, mbona niko mashakani. Tirili, Tausi ndege nikupendaye, naomba usinikimbie ukaniacha gizani. Tirili, nilichokuuzi nini mie, naomba basi niambie, mbona niko mashakani. Tirili, naporudi nyumbani, picha yako kutani, hisia ya mapenzi hani. Tindindi, nakumbatia na busu, nastuka nipo kitandani, haya ndo mapenzi gani? Naporudi nyumbani, picha yako kutani, hisia ya mapenzi hani. Tindindi, nakumbatia na busu, nastuka nipo kitandani, haya ndo mapenzi gani? Tirili, salamu kwa mashoga zako, narandaranda mitaani, ukisikia sauti unaruka, nambie uko mti gani? Waniacha mashakani mimi. Tindindi, ataenizikani nani jama? Tindindi, waniacha mashakani mimi. Tindindi, wataenizikani nani jama? Tindindiri. Eti kama ndege ni mzuri, mwenye rangi mzuri ya kupendeza, mwenye mkia ni mzuri, ngozi laini kigusa na tereza. Kama ndege ni mzuri, mwenye rangi mzuri ya kupendeza, mwenye mkia ni mzuri, ngozi laini kigusa na tereza. Eti kama ndege ni mzuri, mwenye rangi mzuri ya kupendeza, mwenye mkia ni mzuri, ngozi laini kigusa na tereza. Kama ndege ni mzuri, mwenye rangi mzuri ya kupendeza, mwenye mkia ni mzuri, ngozi laini kigusa na tereza. Salamu kwa mashoga zako, warandaranda mitaani, ukisikia sauti unaruka, nambie uko mti gani? Waniacha mashakani mimi. Tindindi, ataenizikani nani jama? Tiriri, waniacha mashakani mimi. Tindindi, ataenizikani nani jama? Haya kama ndege.
Shemeji, nakuona peke yako wakati kule nimeambiwa umetoka na wife.
Be shemeji. Ni kweli shemeji, nilikuwepo na Zamora lakini ameniambia enda kwa mamake mdogo.
Mamake mdogo?
Ndiyo. Kwani hajakuaga? Mimi kaniambia naenda kwa mamake mdogo. Sasa unavyoshangaa unanishangaza hata mimi.
Da. Nashindwa kuamini. Mimi toka nianze kuishi naye hajaniambia ana ndugu hapa mjini. Afu wewe ndo unanishangaza eti anakuambia anaenda kwa mamake mdogo.
Shemeji, nyie ni wapendanao wawili. Mmeshindwa kuambiana kama mna mama mdogo?
Hata siku moja hajawahi kuniambia. Iweje sasa ananificha? Eh? Shemeji, hebu angalia mwenzio ananifanyia mimi. Mambo gani sasa? Upendo wangu mimi ndo mateso? Eh? Kumpenda kwangu ndio mateso ya moyo wangu. Shemeji, hebu kaa naye chini mwenzenu muambie.
Shemeji, kama umeshindwa wewe mwenye mke, sisi ni wakina nani tukae naye chini tumwambie tatizo lake yule chenjeu?
Shemeji, mimi nakuomba. Eh? Nakuomba, mimi nateseka, nafanya kazi ngumu kwa ajili yake. Eh? Nahangaika mimi juani kwa ajili yake. Anataka nini? Eh? Mimi mwenyewe najinyima mradi yeye apate. Anataka smartphone, nimemnunulia simu kubwa ile pale. Anapendeza. Lakini niangalie mimi mwenyewe. Namjali, lakini yeye hata kidogo kunijali, hata kidogo. Eh? Upendo basi anionyeshe upendo hata kidogo, lakini wapi? Eh? Shemeji, hemu nionee huruma basi, hata mkae mumshauri mwenzenu abadilike.
Tatizo lake yule tantarara nyingi, sijui umemtolea hata wapi.
Shemeji, ni msukumo tu wa moyo wangu, au kuna kitu unanificha shemeji? Niweke wazi. Eh?
Sikufichi chochote. Yeye kaniambia enda kwa mamake mdogo, kama kuna sehemu ameenda ni yeye, lakini mimi ninachoamini kaenda kwa mamake mdogo. Kama kaenda kwa mabwana zake sijui.
Shemeji, mimi naumia, nateseka kwa ajili yake. Eh? Kwa nini aniumize? Kwa nini anitese? Mimi sina kosa lolote. Eh? Kosa langu nini? Kumpenda yeye. Eh? Nimejitolea kila kitu, nimejitolea, lakini bado nihisi kama nimekosea kupenda hivi, lakini ila sawa tu, ndio hivyo tu. Sawa shemeji.
Niambie professional.
Vipi bana?
Eh bwana fresh.
Kama Niambie.
Kama kawaida.
Safi mambo.
Shwari. Naona leo umeletea kizazi kipya.
Ah, bwana Chanda.
Yeah.
Hamna bwana, sio kizazi kipya. Ila nimekuja kukutambulisha. Huyo hapo ndo shemeji yako.
We.
Yeah.
Big up, big up, big. Mambo chef.
Safi. Asante.
My baby. Huyu unamuona mbele yako hapa anaitwa Mr. Chanda. Yeye ndio ndo mkali wa voice, si unajua? Yaani wakipiga ile melody hakuna anayetoka yani.
Yap, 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 yap. Haina shida. Pia mimi nashukuru kukufahamu. Niambie.
Nilikuwa nina jambo, lakini sasa hivi acha nimsindikize kwanza shemeji yako, alafu nakuja.
Ah, umefanya vizuri kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na kuna kitu kipi hapa nilikuwa nakichora, alafu nitaka nikukolo kwambia oya, kuna jambo hapa njoo upite nalo, si unajua?
Ni kitu hivyo basi, au sio?
Basi sawa, haina shida.
Ah, kwa heri.
Haina shida. Nini tatizo langu, nini kasoro yangu mpaka mami unaninyima raha? Unanipa simanzi ya moyo, kwako furaha kwangu kilio. Fanya imani hurumie mwenzio nisije nikafa sababu ya mapenzi. Hata nikikuita unanuna, saramu tu unachuna. Sumu ya mapenzi ni kali mami kuliko ile sumu ya nyoka. Wewe ni wangu mama, ukinikataa utaninyima raha. Wewe ni wangu mama. Ao haya. Ah. Sakara makopo.
Niambie.
Niambie mtu wangu.
Safi, niambie mtu wa raza.
Kama kawaida raza.
Mkono wa jini.
Ya.
Mimi naaminia mwanangu.
Ndo vile vile mwanangu, ndo vile vile yani. Nipo hapa mwanangu, ndo kuna vitu fulani hivi unarekebisha kichwani humu. Ili dogo na kiudi ile nimpe madini. Kapita sasa hivi hapa dogo, kapita na mchumba wake hapa ameenda zao hivi. Wewe usitokea hivi?
Mimi nimetoka huko.
Basi ukapita sasa hivi. Yani kwa mfano kama ungesema utokea hivi, ungekutana naye kati tu hapo.
Au sio?
Ah, ndio namtengeza madini pale, nimwambia rudi chapu ili mradi nimmezeshe madini ili aeke mazingira sawa.
Ah, kwa hiyo unachuma kipya.
Ah, wewe si unajua bwanangu mkono wangu. Nikikaa tu ile madini yanatoka.
Mkono wa jini. Kweli. Nipe ladha basi huyu.
Ah?
Eh.
Hamna noma mwanangu.
Mimi sio msanii ukasema nikikupa hapo utaenda kuimba huko.
Kwa nikupe mazingira au sio?
Yeah.
Baridi, kuna kitu hiki hapa hiki. Nakwambia moyo wangu unayumba kati ya hawa wawili, nani nifunge naye ndoa, ndugu zangu shaurini. Tina nikimoa wazazi nitawaboa, huyu Rozi nikimoa Tina naweza kujiua. Nimerudi safarini, mama akaniambia mwanangu meshakuwa inabidi ufunge ndoa. Kuna kabinti kazuri mi nimekuchagulia, kenye uzuri wa sura, jina lake mpaka tabia. Tena kaniambia nisije mkataria, kwani akifanya hivyo moyo wake utaumia. Kuna swali najiuliza, vipi hivi itavyokuwa kama tena kisha jua mimi Rozi nimemua. Siishi kujiuliza vipi hivi itavyokuwa, huyu tena kisha jua mimi Rozi nimemua. Nami ni Tina Taria, Tina Taria, nami ni Tina Taria, Tina Taria, nami ni Tina ta, oh ahea Tina ta, oh nami ni Tina ta, ahea Tina Taria. Ya.
Mkono wa jini.
Mkono wa jini ya. Ya, vitu kama hivyo hapo hivyo.
Mwanangu hilo bonge la jimbo.
Bonge la jimbo.
Yaani dogo akitulia. Yaani hiyo ndo anapenya nalo yani.
Mimi mwenyewe nishampanga, nimwambia dogo tuliza mapepe. Maisha ndo haya hapa. Ukizingua mwanangu ndo ndame mwenyewe naenda kuharibu fresh tu. Natafuta dogo mwingine na hapa mwanangu nampa madini anapita.
Baridi.
Ndio hivyo mwanangu.
Mimi kuja kutembelea kitu mara moja hapa.
Yeah.
Naelekea hapa kati hapo kati ingi.
Ah, unaenda kati hapo?
Kwa hiyo nimetoka hivi nikasema nikipita nikinyosha moja kwa moja kwa wewe kwanza Nimpitie mzee wa radha kwanza hapa.
Itakuwa ajabu. Basi hamna noma, hamna noma. Mimi nipo hapa ndo namsikilizia dogo kwa sababu kasema sasa hivi anageuka. Nikamsindikiza tu mara moja kwa sasa hivi anageuka kwa namsikilizia.
Ila mwambie bwana atulie kwanza apunguze yani.
Hiyo haina shida. Anatulia dogo, si unajua?
Kwa ajili mambo hapa huyo mdogo wangu.
Anatulia. Ah, kama akizingua mimi sina mchana live.
Akizingua akiondoka na kilo 2 atajua mwenyewe.
Kweli.
Eh.
Na hapo star hajapata ndugu yetu. Akipata star tena, yani anatembea hivi. Wanajipanga tu wao ndani.
Yaani hamna noma mwanangu, hamna noma.
Poa basi, ngoja niwahi basi.
Basi fresh yani.
Poa, mida.
Hamna noma fresh, hamna noma. Kama mimi nakupenda, tabasamu linitolea. Kwa raha furaha ukaonyesha kunielewa.
Aha, mjomba Chanda. Bwana vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida wakati.
Ah, fresh.
Utasamee mimi sivui viatu mwanangu.
Sema nini? Ah, umechelewa mwanangu, ulimsindikiza au ulimpeleka?
Bwana, yani mwanangu kiamba ndungu kitaka kunikuta.
Yeah.
Yaani mwanangu nimemtoa hapo mtoto mpaka pale, kafika stendi anagoma. Oh, dabu mimi siondoki, sijui hivi na hivi. Nikamwambia mama nenda, si unajua one time moja, unajua mazingira fulani mimi sijaweka sawa.
Yeah.
Kabidi nimpige kati pale nini nikamtia kina kisongi kidogo. Please baby listen me. Oh, tuliza na baby uwe nami. Oh, si unajua maisha kijijini. Oh, ndo nifanya mimi nije mjini. Oh, si unajua zile pale nikampiga, si unajua nakupenda sana wewe, moyoni uko peke yako, hata mimi nakupenda sana wewe, sija nitupa nitateseka mwenzako.
Yeah. Yako za. Yeah.
Ah, mtoto mwanangu kaelewa kapagaa. Nikaona sio kesi, mama tangulia nenda afu mimi naingia zangu kwa Anko Chanda, mazingira kwa fresh, tunakuja kuishi.
Hamna noma. Sema nini? Mimi nataka urudi hapa kutokana kuna mazingira au sio yule pale mdosi mimi nimemseti kila kitu kasema yeye yuko tayari.
Na.
Ushaelewa? Eh, yeye yuko tayari anatoa mzigo nini faster tu. Mazingira yanakwenda. Ushaelewa?
Yeah.
Eh, kwa kutokana na mazingira sasa nikaona hapa nitengeneze kitu gani hapa kitachokuwa amazing ambayo ile hata tukimpelekea jamaa kitabamba. Nikapiga hesabu zangu nikaona kuna siku moja nishamsikilizishaga verse za Tina.
Na.
Ile baki chorus. Nikaunga nikaunga nao nikapata chorus.
Na.
Kwa hiyo nikupe hiyo hapo chorus kwanza afu ujue mazingira baadaye utatembea nayo vipi. Sema nini mazingira ndio yale yale tizi sana, maisha yanaendelea. Sure.
Afu hapo ulivyoniambia masuala hayo hapo ya mdosi mwanangu mwenyewe nimekumbuka mwanangu. Kuna siku fulani mwanangu nilikuwa zitu kule chini kule kwenye chimbo lile, si unajua?
Yeah.
Nilipiga sana tizi, yani nilipiga tizi ila ukweli yani. Yaani mwanangu nilipiga tizi yani ile hisia yani, si unajua? Kwa sababu mwanangu siku hiyo niliachwa na demu wangu mara kwanza ule, si unajua?
Ah.
Kwa ataka chapei mtonyo afu mimi sina, kaniambia baba kama una mtonyo mimi nakuwa.
Nakuacha.
Kwa hiyo mwanangu nikaingia tizi nikapiga sana tizi. Kumbe mwanangu pembeni kwa kuna mdosi mwanangu anasikiliza. Kasikiliza. Si unajua mwanangu melodi zako mwanangu, yani hamna mtu yote anayetoka.
Atoboi.
Yaani kachili mpaka namaliza yani, si unajua? Yaani mwanangu nilivyotoka tu mwanangu kanipiga mguu kati. Mdogo wangu sikiliza, una kitu. Si unajua?
Yeah.
Ani mimi hapo unavyoniona kutoka na mazingira, yani mwanangu kama kweli yani mazingira yanakupa fresh. Mimi nakutengeneza mazingira na maisha yako yanabadilika. Nikamwambia sikiliza basi. Yaani unavyoniona mimi ni kopi. Mimi nina ankoli wangu ndo kila kitu.
Ndio.
Anaitwa Anko Chanda.
Anko Chanda.
Si unajua?
Yeah.
Akaniambia ah, haina shida. Yaani kama yeye atakopo ametoa idea fresh, yani mambo fresh, kila kitu kinakuwa fresh. Yani wote wawili ile maisha ngali, si unajua?
Maisha. Yeah.
Akasema basi poa, haina shida mwanangu. Ndio nimekuja hapa nakwambia mwanangu kama mazingira atakupa fresh yani. Yaani amesema kabisa mwanangu tunaenda kupiga show Dodoma.
Yaani
Na show ya mwisho tunaenda kuifanya yani na wasanii wakubwa Zanzibar.
sikia huko tuachane nako. Cha msingi ni kuzidisha bidii kwanza hapa. Tukishamaliza ile hapa, ile inakuwa simple. Tukirekodi tu kila kitu tunampigia simu mazingira yako safi, afu tuone ukweli wake na tutaona uongo.
Uongo wake.
Yeah.
Lakini haina tabu kwa sababu hata kama atakuwa muongo uongo wake, sisi ya kwetu yanaenda.
Yanaenda. Sema nini?
Naam, nipe kitu.
Kitu hiki hapa, ngoja nikupe chorus. Unaona katika mazingira au sio? Kwa hiyo tutapita chorus. Katika mazingira tunapita chorus alafu mazingira yanakwenda. Ushaelewa?
Ah, sema napenda kugusie kidogo mradi kwamba ni na inaka hata melody, si unajua?
Poa, si ndio vile nimekupanga?
Twende.
Okay. Nakwambia chorus yake.
Naam.
Nami ni Tina Taria, Tina Taria, nami ni Tina Taria, Tina Taria. Twende. Nami ni Tina Taria, ahea, Tina Taria, nami ni Tina Taria, Tina Taria, nami ni Tina Taria, Tina Taria, nami ni Tina.
Nami ni Tina Taria, Tina Taria, nami ni Tina Taria, Tina Taria. Ah, hiyo simple. Sikia sasa.
Yeah.
Imradi tusipoteze sana wakati, tunajua leo mwanangu yani na muda mchache sana.
Yeah.
Cha msingi hapa wewe ni kurekodi, afu mimi nikifika kule natia tizi.
Yeah.
Sema tia hata na vocal mbili tatu, imradi na mimi nijue napita nazo vipi.
Sio kesi, weka.
Najua tuna
Weka mic huko sasa.
hii kokote pale ukipiga mwanangu.
Okay. Hii hapa hii.
Moyo wangu unayumba kati ya hawa wawili, nani nifunge naye ndoa? Ndugu zangu shaurini. Tina nikimoa wazazi nitawaboa, huyu Rozi nikimoa tena naweza kujiua. Nimerudi safarini, mama akaniambia, mwanangu umeshakuwa, inabidi ufunge ndoa. Kuna kabinti kazuri mi nimekuchagulia, kenye uzuri wa sura, jina lake mpaka tabia. Tena kaniambia nisije mkataria, kwani nikifanya hivyo moyo wake utaumia. Kuna swali najiuliza, vipi vitavyokuwa huyu Tina kisha jua mimi Rozi nimemwoa. Siishi kujiuliza vipi vitavyokuwa huyu Tina kisha jua mimi Rozi nimemwoa. Nami ni Tina Taria, Tina Taria, nami ni Tina Taria, Tina Taria, nami ni Tina ta o a e a Tina ta o, nami ni Tina ta m a o a Tina.
Nami ni Tina Taria. Tina Taria.
Ya.
Eh bwana, ni kitu. Ni kitu mwanangu, yani hapa watoki kabisa, watoki anko.
Ya.
Subiri nikisave.
Ya. Wewe nenda kapiga tizi, afu unasema nini?
Yeah.
Zingatia. Kwa sababu mchizi muda wote tukiwa tayari tu tunaenda kurekodi.
Baridi, baridi, baridi.
Basi hiyo hamna noma. Hamna noma mimi.
Hebu kwanza kidogo nilisikilize mwanangu. Maana da bonge la dude mwanangu afu nilisave ili dude ili kitu ujue. Hapo ndo maana najiulizaga mwanangu wewe.
Moyo wangu unayumba kati ya hawa.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Baridi.
Sio kesi.
Haina shida mwanangu. Si unaniaminia mwanangu?
Ndio vile vile tu sasa.
Yaani kilipiga nzena nakuja kumalizia pale kati ile.
Yeah.
Shuka mpaka chini nione unavyo rotate wo. Kweli wewe toto la mjini cheki wanavyo kufesi wo, na ilo topu na kimini mateja unawapa stress wo, weni wangu jiamini, wewe ndo tamu yangu keki. Ah, zile mwanangu. Yaani hivyo hapo nikija kumalizia tu ndanda. Nalimalizia na hiyo. Chandra.
Oi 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 oi. Double N 007. Matata sana udogo. Sema matatizo udogo, yani ile anakaa katika njia, sema mwanangu hapa ndo shida.
Shoga yangu. Vipi?
Safi.
Naona umekaa mwenyewe hapo umejitutumua.
Kumbe unataka nifanye nini?
Sikia. Penye ukweli lazima paseme. Unachokifanya sio kizuri.
Nimefanya nini kwani?
Unajifanya hujui? Wewe ni wa kumbwatiza mume wako. Mume anapanda, wewe unajifanya kupanda juu.
Yaani mimi nijua unaongea vitu vya msingi. Masuala ya mume wangu yanakuhusu nini?
Lazima ujishushe, wewe ni mwanamke.
Nisikilize wewe. Wewe hujawa mfundaji wa kunifunda mimi kama mwali wako, sawa? Naona kama huna kazi za kufanya. Njia nyeupe. Tunaelewana? Wewe sio wa kunifunda mimi.
Ndoa watu wanazililia. Wewe umeipata afu unaichezea.
No, watu wanazililia. Wewe umeipata unaichezea. Wewe una ndoa hapo. Unataka tu kujiongelesha hapo. Mijitu mingine. Yaani umekaa huna hata kazi ya kufanya ukawa unanijadili mimi maisha yangu. Wewe na mume wangu mimi yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Unataka tu niongee nionekane na mdomo hapa. Ovyo.
Halo.
Sweetie.
Niambie mume.
Fresh tu. Ah, mbona mdomo mzito?
Umejuaje? Ndiyo nakula, ndio maana unaona mdomo mzito.
Hapo haina tatizo. Sema nimekumisi sana yani. Ya nilikuwa napenda uje yani.
Basi subiri nijiandae, nakuja muda sio mrefu. Haya poa.